Nĩ ngenaga nĩ ũndũ wa baba.
Nafurahia kwa ajili ya Baba.
Ndũmwĩra nĩ ngenaga nĩ ũndũ wa mũhonokia.
Nafurahia kwa ajili ya Kristo.
Nĩ tondũ tiga ararĩ mwena wakwa,
Kama asingekuwa upande wangu, wangenimeza nikiwa mzima.
mangĩrameretie ndĩ muoyo. Rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo.
Jina la Bwana litukuzwe.
Ũmbũrie Bibilia yaku thĩinĩ wa ibuku rĩa Kĩambĩrĩria 3 kwambĩrĩria 1.
Fungua katika kitabu cha Mwanzo 3 mstari wa kwanza.
Na maandĩko maitũ kana kĩongo gitũ kĩrauga lengo ya adui. Lengo ya adui. Lengo ya adui. Sema amen.
Amen.
Lengo
Adui.
Lengo ya adui.
Yes.
Na Jesu nĩ egũtuĩka maũndũ mega.
Na Yesu atatutenda mambo mazuri.
Lengo ya adui. Kĩambĩrĩria 3 kwambĩrĩria 1.
Mwanzo 3 kuanzia mstari wa kwanza.
Muoroto
Lengo
wa watho
ya adui.
Na njoe mweke ũyũ nyite ũgeni arĩa othe maratwĩrorera thĩinĩ wa ng'enda ici cia ũkinyanĩria.
Nichukue nafasi nikaweze kushukuru ambao wanaotazama, ambao wako nchi za nje,
Arĩa maratwĩrorera marĩ thĩinĩ wa nja wa bũrũri, arĩa maratwĩrorera marĩ kũraya ona marĩ o gũkũ bũrũri wa Kenya,
wanaotutazama wakiwa mbali ama wakiwemo nchi ya Kenya.
Onawe mũgeni ũtarĩ wakorwo hamwe na ithuĩ rĩngĩ,
Hata we mgeni hujawahi kuwa pamoja nasi,
onawe mũcirika ũhothire kana woka thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai mũthenya wa ũmũthĩ,
hata we mshirika uliyejitolea umo katika nyumba ya Bwana,
na arĩa angĩ othe matũrũmagĩrĩra thĩinĩ wa mĩena ya YouTube.
Na wengine wanaotutazama kule YouTube.
Njĩtagwo Bishop Samuel Mburu.
Naitwa Deaconess Muthoni.
Tũrahunjia itũũra rĩrĩ rĩa Kayole.
Ninahubiri mahali hapa Kayole.
Ũngĩenda kũũria ũhoro makĩria, hũra namba ya thimũ ĩrahĩtũka hau kĩanda wa TV yaku,
Ukitaka kuuliza mambo zaidi, piga namba inayotumika inayopita pale, Inapita pale katika chini ya screen.
na ĩrahĩtũka kĩanda wa thimũ yaku. We ũroria ũngĩtũkinyĩra atĩa?
Wewe unauliza utatupata vipi?
Wahũra namba ĩyo nĩ ũkuona anja.
Ukipiga hiyo namba utapata jawabu.
We ũngĩenda gũkinya haha, ona kana gũcemania na mũthĩnjĩri Ngai, tũkoragwo na ibada mũthenya wa Wednesday, mũthenya ũrĩa twĩtaga wa counseling, na mũthenya wa huduma.
Wewe unataka kufika mahali hapa ama kukutana na kuhani wa Mungu, tuna ibada siku ya Jumatano, siku ambayo ni ya ushauri, Siku ya huduma.
Ũngĩenda kũmenya kĩrĩa gĩkuohaga, Ngai ekuga atĩ igũrũ rĩgiĩ mũtũrĩre waku,
Ukitaka kujua kile kinakufunga, Mungu atanena juu ya maisha yako.
Nĩkĩ kĩrĩaga mũciĩ wa kwanyu, Ũka mũthenya wa Wednesday, na ũke rũcinĩ tene, nĩ tondũ andũ nĩ aingĩ mũno.
Ni nini nakula kwenu? Njoo siku ya Jumatano na uje mapema asubuhi, Kwa kuwa watu ni wengi sana.
We ũrathĩnio nĩ maroho, Ngai agũtungataga na iroto nacio nĩkĩo ũkaga anja.
Wewe unasumbuliwa na maroho, Mungu anakuhudumia kupitia ndoto na uelewi.
Tũkoragwo na ibada mũthenya wa Friday, mũthenya ũrĩa tũwĩtaga deliverance and healing, na mũthenya wa andũ mũthenya ũrĩa mahonagio nĩ Ngai.
Tuna ibada siku ya Ijumaa, siku ya ukombozi, Na siku ambayo watu huponywa na watu.
Ũka nĩ ũkuona hinya wa Ngai.
Mungu. Utaona nguvu za Mungu.
We wĩ kũraya, tũbuata mwena wa Facebook, mwena wa TikTok, na kũu guothe nĩ ũgũtuona.
Wewe uko mbali, tufuate upande wa Facebook, pale TikTok, Na kwote utatupata.
We nawe wĩ kũraya wendaga kwĩhokeka na icunjĩ ciaku cia 10,
Wewe uko mbali unataka kuaminika katika fungu la 10, tumia hiyo namba Na Mungu atajibu maombi yako.
hũthĩra namba ĩyo na Ngai nĩegũcokia ihoya rĩaku. Ngai amũrathime nĩ gwĩtĩkĩra gũ-subscribe ona kũ-follow account yakwa.
Mungu awabariki na kukubaliana nasi, Hata kufuata akaunti yetu.
Ngai amũrathime.
Na Mungu awabariki.
Tũcemanie kũu.
Tukutane kule.
God bless you so much.
Mungu awabariki sana.
Tũhũrĩre andũ acio kanitha witũ rũhĩ wega.
Tupigie kanisa la nje makofi mazuri.
Uga amen.
Sema amina.
Na nĩ twĩroreirwo nĩ andũ ona angĩ marĩ kũraya mũno.
Tunatazama na watu walio mbali sana.
Ndĩna dada ũnjĩrire nĩ egũkaga kuma mwena wa Nanyuki. Ndiũĩ kana dada ũcio nĩ akinyire.
Ni dada, kuna dada alisema ya kwamba anatoka Nanyuki.
A dada rũgama ũtuĩke ũguo.
Simama dada.
Dada ũcio umĩte mwena wa kũndũ kũretwo Nanyuki.
Huyo dada ametoka upande wa Nanyuki.
Dada wa ndagĩka ĩmwe ũguo tũgeithie twĩte kanitha.
Dakika moja tu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe kanisa.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Njĩtagwo Martha
Naitwa Martha.
Na nimetoka Nanyuki.
Yes.
Tumekuwa tukiongea na mchungaji sana sana kutoka last year na leo nimefika hapa. Bwana asifiwe.
Amen.
Niĩ ona ndĩroria atĩrĩrĩ, narĩ korwo kĩgongona gĩkĩ no gĩũkoke na hau.
Nauliza hivi, Kama hiyo madhabahu ingeweza kusonga.
Nĩ ndakena mũno nĩ gwĩkora ndĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ.
Nimefurahia sana
Nĩguo.
kujipata katika madhabahu haya.
Mubarikiwe sana.
Amina.
Amen.
Na si uko peke yangu.
Yes.
Tuko na sister yangu hapa.
Onake nĩ atũgeithie.
Atusalimie pia.
Makofi mazuri kwake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwathani agocwo rĩngĩ.
Amen.
Asifiwe Bwana.
Njĩtagwo Jacinta na nĩ honokete na mpenda Yesu.
Naitwa Jacinta. Nimeokoka. Amen.
Niĩ ndirĩ ndathi kanitha ngaigua njiganĩire ũguo ndaigua.
Mimi sijawahi enda kanisani nikawa nimetosheka kama leo.
Kanitha ndĩraigua ngĩtheka, mũhunjia ũrĩa nĩ angenirie mũno.
Kanisa ule mhubiri alinichekesha sana.
Na arĩ korwo ũguo my sister auga, na arĩ korwo nĩ hakuhĩ tũkage o Sunday.
Kama ingekuwa ni karibu tuwe tunakuja tu.
Twakena mũno.
Amen.
Tumefurahia sana.
Ngai amũrathime.
Mungu awabariki.
Amen.
Amen.
Tumahũrĩre rũhĩ rwega.
Makofi mazuri.
Ikarai thĩ Ngai amwĩke wega.
Mketi, Mungu atende mema.
Nĩ kwĩhotha kũnene.
Ni kujitolea kukubwa.
Uga amen.
Sema amen.
Na ndandũ ũcio nĩndamenya maumire Nanyuki tene mũno.
Najua walitoka mapema sana.
Tondũ kuma Nanyuki na thaa inya uma haha rĩ,
Kutoka Nanyuki na saa 4 walikuwa hapa.
nĩ kũu ti kwĩhotha.
Hiyo si ni kujitolea?
Arogocwo Ngai.
Bwana asifiwe.
Haro, na atiga mwana wake mũrwaru.
Halo. Na akaacha mwanawe akiwa mgonjwa.
No agĩcoka egũkora Ngai aringĩte kĩama.
Lakini akirejea akapata Mungu ametenda muujiza.
Uga amen.
Sema amen.
Kwĩna andũ mena bata na Ngai.
Kuna watu wana haja na Mungu.
Tigana na ũcio wamenyerire maguta.
Wachana huyu aliyezoea mafuta.
Tigana na ũcio wamenyerire Ngai.
Wachana aliyezoea Mungu.
Aumaga ona haha thutha.
Anatoka tu hapa nyuma.
Na okaga thaa inya ũte mũritũ.
Anakuja hivi kama mjamzito kanisani.
Kanitha. Ngai amũrathime na Ngai amwĩke wega.
Mungu awabariki. Na Mungu awatende mema.
Thomerwo maandĩko macio tũtambũrũkĩrio nĩ Roho wa Ngai.
Tusomewa maandiko na tukasaidiwe na Roho wa Mungu.
Nake Jesu atũrathime.
Na Yesu atubariki.
Aha.
Kwenye kitabu cha Mwanzo 3 kuanzia mstari wa kwanza inasema, basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa porini ambao Bwana Mungu aliwafanya.
Aha. Aha. Aha.
Nyoka akamwambia mwanamke.
Naomba uweze kuanzia tena Deacon.
Moja inasema, basi nyoka alikuwa mwerevu
Aha. Basi nyoka alikuwa mwerevu
kuliko wanyama wote wa porini
kuliko wanyama wengine wote
ambao Bwana Mungu aliwafanya.
wale Mungu alikuwa amewafanya.
Nyoka akamwambia mwanamke,
Nyoka akamwambia mwanamke,
ati kweli Mungu alisema,
ati kweli Mungu alisema
kamwe msile matunda ya mti wowote
kamwe msikule matunda ya mti yeyote wa bustani.
wa bustani? Mstari ni wa pili.
Aha.
Mwanamke akamjibu nyoka,
Nasi mwanamke akamjibu yule nyoka,
tunawezaje kula matunda ya miti
tunawezaje kula matunda ya mti iliyoko ndani ya bustani?
iliyoko bustanini? Mstari ni wa tatu.
Aha.
Lakini Mungu alisema,
Lakini Mungu alisema kamwe msikule tunda la mti ulio katikati ya bustani, wala kuunguza, wala sio hivyo mtakufa.
kamwe msile tunda la mti ulio katikati ya bustani, wala kuugusa, la sivyo mtakufa. Mstari wa 4.
Mstari wa 4 twende.
Lakini nyoka akamwambia mwanamke,
Lakini nyoka akamwambia yule mwanamke,
hakika hamtakufa.
hakika mlidanganywa na hamtakufa.
Mstari ni wa 5.
Aha.
Kwa maana Mungu anajua ya kuwa
Kwa maana Mungu anajua ya kuwa wakati mtakapokula macho yenu yatafunguliwa,
wakati mtakapoyala macho yenu yatafumbuliwa, nanyi mtakuwa kama Mungu,
nanyi mtakuwa kama Mungu.
mkijua mema na mabaya.
Aha. Aha.
Mstari wa 6.
Kinya hau. Sema amina.
Amina.
Amen.
Hinga Biblia yako leo.
Funga Biblia yako sasa.
Lengo ya adui.
Yes.
Lengo ya adui.
Ya adui.
Sema amina.
Amen.
Amen.
Wakati Mungu alimaliza kuumba kila kitu, maandiko inasema ya kwamba akamuumba mwanadamu na akaweka sheria katika pale ndani ya shamba, na Mungu akawaambia, nimewapa ruhusa,
Yes. Yes. Done. Yes. Yes.
Yes.
mnaweza mkaonja, mnaweza mkakula matunda ya miti yote, lakini msijaribu, msithubutu kula itunda rĩrĩa.
Yes. Yes. Amen. Kula lile tunda.
Mtu mmoja aseme amina.
Amina.
Amen.
Maandiko inasema ya kwamba nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote.
Yes. Amen.
Yeah.
Lengo ya adui.
Ya adui.
My God.
Wakati ule nyoka alikuwa na miguu, na maandiko inasema ya kwamba basi mwanamke akiwa anazurura katika shamba, maandiko inasema akapatana na nyoka, na nyoka akaanza kumuongelesha.
Yes. Ehe. Yes. Yes.
Swali yangu ni moja.
Mhm.
Je, umemkaribisha nani?
Mhm.
Nani huyo umekaribisha kwa anga yako?
Yes. Mhm.
Nani huyo umekaribisha kwa maisha yako?
Yes.
Na maandiko inasema ya kwamba sio mwanamke alianza kuzungumza na nyoka, lakini nyoka kwa sababu alikuwa na hekima
Ehe. Hapana. Yes. Yes. Kuliko wanyama wote.
akaanza
Mm.
Aha.
Kuongelesha mwanamke.
Oh, Jesus.
Yes.
Nataka tuende hatua kwa hatua.
Oh my God.
Amen.
Maandiko inasema hivi.
Yes.
Nyoka anamuuliza.
Mm-hmm. Mm.
Yes.
Sema amina.
Amina.
Amen.
Ati nilisikia.
Yes.
Aha.
Sasa swali iko hapa.
Yes.
Nyoka alisikilia wapi? Na Jehova akiachilia sheria, aliachilia kwa wanadamu.
Yes.
Yes.
Nyoka alijulia wapi?
Alitokea wapi?
My
Ndiposa maandiko inasema ya kwamba
Mm.
Yes.
ni mwerevu kuliko wanyama wote.
Mm.
Mm.
Yes.
Sema amina.
Amina.
Amen.
Ondoa jina nyoka, weka jina ni adui.
Yes.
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 Adui akataka kujua huyu mtu nitamwanzia wapi, maanake nataka nimwangushe na
Mm. Mm-hmm.
Yes.
nimtoe katika sehemu yake.
Amen.
Oh God. Oh God.
Hivyo kabla afike
Mm.
Yes.
kwa yule mwanamke,
Uh-huh.
Mm.
shetani alichunguza.
Mm-hmm.
Alichunguza.
Yes.
Fununu inasema nini?
Mm-hmm.
Fununu inasema nini?
Oh Jesus.
Sema amina.
Amina.
Amen.
Hebu sikia.
Mm-hmm.
Ile kitu inafanya shetani aanze kuchunguza mwanadamu.
Yes.
Aha.
Mm-hmm.
Maanake alikuwa na swali.
Mm-hmm.
Yes.
Kwa nini Mungu akikuja katika shamba ya Eden, kwa nini haendi kwa ndovu?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kwa nini haendi kwa simba?
Oh God.
Kwa nini tu anaenda kwa wanadamu?
Mm-hmm. Mm.
Yes.
Kwani hawa watu wako na nini? Hapo ndio shetani alijua, ananyoka akajua lazima kuwe kuna siri.
Yes. Yes.
Oh Jesus.
Mungu amekuja mara nyingi sana
Mm.
Yes.
huku bustani, lakini hajaenda kwa simba.
Aha.
Mm.
Mm.
Hata kwetu
Mm-hmm.
Kuji.
uzao wa nyoka hajakuja,
Akuji.
Kweli.
lakini naonaga anaenda kwa wale watu.
Mm.
Sema amina.
Amina.
Maanake shetani akitaka kukuangusha, shetani akitaka kuweka chini, lazima kwanza akuchunguze kwa njia zote, ajue weakness,
Yes. Yes.
Oh Jesus.
Yes.
Mm-hmm.
uwete wako, udhaifu wako.
Yes. Yes.
Yeah. Oh.
Lazima kwanza achunguze
Aha.
Mm.
shida yako ni gani, ni jambo gani linafanya ukufe moyo.
Yes.
Aha.
Mm-hmm.
Sema amina.
Amen.
Amina.
Shetani akakuja.
Mm-hmm.
Mwanamke alipoongeleshwa na nyoka,
Mm. Mm-hmm.
Yes.
sema amina, alikubali wasemesane.
Amina.
Nani huyo alikusalimia
Mm.
Mm.
na ukasalimika? Umewahi jua kuna watu wa kisirani?
Uh-huh.
Yes.
Umewahi jua kuna watu unaweza patana na wao wiki yako yote iwe imerogwa?
Yes.
Aha.
Umewahi jua Monday kuna mtu anaweza kupigia simu uanze kuumwa na kichwa?
Mm.
Umewahi jua kuna mtu anaweza katembea kwako friji yako ikauke iwe haina kitu hata matunda?
Yes.
Umewahi jua kuna mtu anaweza kuja kwako mpikie chai na kutoka hapo umasikini uanze kuingia kwako?
Yes. Shida.
Oh Jesus.
Na tupelekane vizuri, tupelekane vizuri.
Mm-hmm. Vizuri. Oh.
Nani huyo ulikaribisha? Ni nani huyo alikuuliza habari yako? Nani huyo ulifungulia moyo? Nani huyo ni rafiki?
Mm. Oh.
Nani huyo ulikubalisha?
Aha. Jesus.
Tumoja sema amina.
Amen.
Amina.
Naomba tusome kwa lugha ya Kikuyu sasa.
Ibuku rĩa Kĩambĩrĩria 3 kwambĩrĩria hau 1. Na rĩrĩ, nyoka nĩyo yarĩ na wara mũnene gũkĩra nyamũ ciothe iria Mwathani Ngai ombire.
Aha.
Nyoka ĩgĩkĩũria mũtumia atĩrĩ.
Sasa ni nani ameuliza? Nani ameanzia mwingine?
Ni nyoka.
Ni nyoka.
Hivyo ndivyo usiku na mchana, sio wewe unatafuta maadui.
Yes.
Wakati mwingine wadui ndio wanajileta, wakijifanya wazuri,
Yes.
Mm.
wakijifanya warembo, wakijifanya malaika.
Mm.
Maandiko inasema ya kwamba wanajivalisha vazi ya kondoo, lakini wao kumbe ni mbwa mwitu.
No.
Oh Jesus.
Watu wa Mungu wanapotea kwa kukosa maarifa.
Kosa maarifa.
Mm-hmm.
Amen.
Mm-hmm.
Akaanza kumwambia, by the way, mambo hey, urembo nayo. Sema amina.
Amen.
Amina.
Mwanamke akafungua mlango.
Yes.
Watu wengi maisha yao imekuwa failure kwa sababu ya marafiki.
Yes.
Watu wengi wanateseka kwa marriage zao kwa sababu ya mtu anaitwa girlfriend na boyfriend.
Yes.
Nani huyo alitangulia?
Mm-hmm.
Kuna watu wa kisirani.
Yes.
Kuna watu wa kisirani.
Wakisirani.
Ndiposa maandiko inasema Elisha akamwambia Gehazi, chukua fimbo, nenda umwekelee mtoto.
Mm-hmm. Yes.
Na ukipatana na mtu yeyote atakaye kusalimia usisalimike. Akikuambia mambo usiseme poa, akikuita usiitike.
Yes.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kuna watu wanakungojea kwa njia,
Yes.
Mm.
lengo yao ni moja tu, Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Aha.
Haujui kama ni bwana yake anakuambia asifiwe.
My God.
Mm-hmm. Bwana yupi huyu?
Taboa.
Mmoja sema amina.
Amina.
Na pia alijua hata kama nimekupa fimbo, basi kuna uwezekano utapatana na watu Lakini lengo yao ni waende na neema.
Ni kuharibu.
Waende na
Neema.
Neema.
sasa Gehazi alienda. Hata kumwambia Gehazi hakuongea. Kwa ana manake lazima angefuata sauti ya nabii.
Yes.
Yes. Oh God.
Tumoja sema amina.
Hey.
Amen.
Nyoka akafanya nini?
Kamzungumzia.
Nikamzungumzia mwanamke.
Aha.
Nyoka ĩgĩkĩũria mũtumia atĩrĩ, nĩ ma atĩ Ngai nĩamwĩrire mũtikanarĩe itunda rĩa
Aha. Hebu sikia. Ni kweli Mungu aliwaambia. Tayari shetani alikuwa na hekima na alikuwa ya kwamba na uwezo na tayari ya kwamba alikuwa anajua.
Yes.
Hakuwa anabahatisha.
Yes.
Alikuwa amefanya uchunguzi.
Amen.
Oh Jesus. Katika ulimwengu wa anga kunasemekana nini? Kondoo wanasema nini? Ng'ombe wanasema nini?
Aha.
Watoto wanasema wewe. Hata ukiona wakikula matunda, kuna matunda hawakulangi. Kuna matunda
Hawakuli.
Hawakuli.
hawakulangi. Kwa nini sio ndovu alitumika? Kwa nini tu ni nyoka? Manake ako na wivu na maisha yao. Na sio watu wote wanafurahia maisha yanayokaa.
Yes.
Wakati umeng'ara umevaa kitenge, sio watu wote wanafurahia.
Yes.
Na wakati wewe umeolewa na watoto wako wanasoma, sio watu wote wanafurahia.
Furahi.
Toboa mchungaji.
Na wengi watu wa familia
Yes.
hawafurahii kufanikiwa kwako.
Oh yes.
Yes.
Ndiposa Mswahili anasema kikulacho
Kimo nguoni mwako.
Kiko nguoni mwako.
kiguoni mwako. Shetani akakuja, twende.
Nĩ ma atĩ Ngai nĩamwĩrire mũtikanarĩe itunda rĩa mũtĩ ona ũmwe wĩ mũgũnda-inĩ? Mũhari wa 2.
Aha.
Nake mũtumia akĩmũcokeria atĩrĩ, atwĩrire atĩ no tũrĩe itunda rĩa mũtĩ o wothe ũrĩ mũgũnda.
Aha. Hapo ndio shinda kubwa ya Wakristiano.
Yes.
Munasalimika mtu hata haumjui. Na kwa sababu ya wokovu, mtu yote anakuja kwako na kuomba maji, unamkaribisha kwako na unampikia mpaka mayai, na hujui kama yeye ni shetani.
Yes.
God. God.
Na kuna wakati utaona shetani na meno kubwa na mkia inafanya hivi mambo hakuna.
Oh Jesus.
Sema amina.
Amen.
Amina.
Mwanamke badala ajue.
Yes.
By the way, kwa nini sijaisikia kunguru akiongea? Hapana. Kwa nini sijasikia simba wakiniongelesha? Kwa nini taiga hajai niambia mambo? Kwa nini ni huyu?
Yes.
Mwanamke badala ajiulishe hivyo, akafunguka moyo.
Oh Jesus.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Amen.
Basi sikia, ni hatari kubwa sana kwa mtu ambao hakufai, asio wa sehemu yako, kujua siri zako za ndani.
Sana. Yes. Amen.
My God.
Kila nyumba iko na kitchen,
Yes.
Yes.
iko na bedroom na iko na sitting.
Amen.
Yes.
Bedroom ni nyumba ya siri.
Yes.
Yes.
Na siri ya nyumba ikitoka bedroom, hiyo nyumba inaanguka.
Oh yes.
Sema amina.
Amen.
Siri ya nyumba ikitoka
Nje.
sio watu wote wanafunguliwa kifua.
Yes.
Sio watu wote wanafunguliwa moyo.
Yes.
Sio watu wote unafaa kusemesana na wao.
Yes.
Sio watu wote mnafaa kuomba pamoja.
Yes.
Sio watu wote.
Yes.
Aha.
Mnaweza safiri pamoja.
Kweli, ni kweli, ni kweli.
Kama tuko pamoja sema oh yes.
Oh yes.
Sema oh yes.
Oh yes.
Mwanamke akaanza kuongea maneno mengi. Ambia mwenzako maneno mengi ni sumu.
Maneno mengi ni
Maneno mengi ni sumu.
Sema amina.
Amina.
Hapa niko na swali. Mungu akiwapa sheria, nyoka alikuwa?
Hakuwa.
Sema amina.
Amen.
Amen.
Na kwa nini anatoa siri ya bedroom? Kwa nini anaipeleka sitting? Kwa nini anaipeleka kitchen? Kwa nini anaipeleka shule? Kwa nini anaipeleka huko kwa wamama? Kwa nini anaipeleka huko kunaitwa chadhe kwa watu wa Kamba? Sema amina.
Amen.
Amina.
Wamama mko na shida.
Sana.
Manake mnaamini ya kwamba ili vidonda vipone lazima ufunguke moyo. Sikatai, ni vizuri, lakini unafungukia nani?
Yes.
Manake watu wengi wako tayari uwafungukie moyo, badala wa kuponye kazi yao ni kudunga na kurarua ile kidonda.
Oh Jesus. Toboa mchungaji.
Nyoka akatega sikio, asikie mwanamke atajibu namna gani.
Yes.
Mwanamke akasema nini?
Atwĩrire atĩ no tũrĩe itunda rĩa mũtĩ o wothe ũrĩ mũgũnda, no mũtĩ ũrĩa ũrĩ mũgũnda gatagatĩ, Ngai atwĩrire tũtikanarĩe itunda rĩaguo kana tũrĩhutie.
Aha. Kana tuweke hata.
Tũrĩhutie.
Hebu sikia yale mambo yote Mungu aliwaambia kama siri. Sema amina.
Amen.
Amekosa kuaminika na siri ya Mungu.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Ameanza kuelezea na kufichua siri ya boma yake.
Yes. Siri.
Aha.
Nĩguo tũtigakue. Mũhari wa 4.
Aha.
No nyoka ĩkĩra mũtumia atĩrĩ, nĩ maheni, mũtingĩkua.
Aha. Ni maheni. Hebu sikia. Hivyo tayari ya kwamba point number 4 tunaona ya kwamba nyoka akiwa mtu mmoja wa kupingana na sauti ya Mungu.
Yes. Oh yes.
Oh yes. Oh Jesus.
Nyoka ameumbwa na Mungu. Lakini maandiko inasema ya kwamba akamwambia ni uongo. Na nani alikuwa amesema?
Ni Mungu mwenyewe.
Rojaria, nani alikuwa amesema?
Mungu.
Wasikule nini?
Tunda.
Na nyoka anamwambia
Wakule.
Uongo.
Hivyo nani amepigana na sauti?
Ni shetani, huyu nyoka.
Hapo ndio mwanamke angejua tu, huyu hatuyuko safari moja.
Yes.
Kweli, kweli.
Hatuyuko
safari moja.
Manake ya kwamba kupima tu imani hivyo tu, manake ya kwamba Mungu anaweza kadanganyana.
Hapana.
Na nyoka ametaka kumaanisha Mungu Mungu ni
ni muongo. muongo.
Jesus.
Lakini sasa mwanamke hata angetaka kujitoa hangeweza. Manake alipofungua mdomo tayari hapo ndiye alinazwa na duano. Samaki angejua angefunga mdomo wake.
Yes.
Na samaki aliyefunga mdomo anaishi siku nyingi.
Yes.
Lakini mwenye kufungua fungua
anategwa haraka.
Sema amina.
Amen.
Amina.
Basi nyoka akamwambia ni uongo.
Yes.
Hata kama mnamwamini sana, hapo aliwadanganya.
Yes. Oh.
Ni uongo.
Yes.
Huyo Mungu ni wa uongo.
Wa uongo.
Hamwezi kula, hamwezi kufa. Tigai gwetigĩra.
Wacheni kuogopa.
Mũtingĩkua.
Hamtakufa.
Aha.
Mũhari wa 5. Ngai amwĩrire ũguo nĩ tondũ nĩoĩ atĩ mwarĩa.
Aba ũkinyie hau. Ũgauka mweza kumwambia shetani anamjua Mungu.
Shetani anamjua Mungu.
Mwambie adui anamjua Mungu.
Adui anamjua Mungu.
Mwambie adui yako ameokoka.
Adui yako ameokoka.
Hata kuna uwezekano amefunga kiremba.
Yes.
Kuna uwezekano amebatizwa.
Yes.
Kuna uwezekano ananena kwa dini.
Yes.
Maandiko inasema tayari nyoka akamwambia.
Yes.
Mungu aliwaambia.
Aha.
Hivyo tayari shetani hata akijifanya hajui.
Yeah.
Hapa tunaona anajua kuna Mungu.
Kweli. Kweli.
Shetani Anajua kuna Mungu.
anajua kuna Mungu.
That is true.
Adui wengi kwanza ukiwa umeokoka watakuja na jina Praise Jesus.
Aha, aha.
Ukiwa umeokoka utanaswa na jina la Yesu. Utanaswa na maandiko.
Oh yes.
Ukiwa wewe ni mwanabiashara utanaswa na hiyo.
Jesus.
Tumoja sema amina.
Amina.
Hivyo tayari nyoka wakati huo hakuwa na mkia, hakuwa na pembe, hata yeye anajua juu mbinguni kuna Mungu.
Oh yes.
Oh yes.
Tumoja sema amina.
Amina.
Hapa ni Mungu akusaidie.
Amen.
Uweze kujua marafiki na maadui.
Yes. Amen.
Ogogo msako mwambie maadui wameokoka.
Maadui wameokoka.
Wamefanya nini?
Wameokoka.
Maadui wanajifanya wanajua Mungu. Na ni kweli wanajua Mungu. Nasikiaga kwa waganga kuko na baka Biblia.
Iko.
Hata kwa wachawi.
Yes.
Na anakufunga tu na hii. Nikio Gikuyu gitagwo gĩkũnjo.
Jesus.
Wĩkũnjore kana wĩkũnje.
Ujifungue ama ujifunge.
Sema amina.
Amen.
Ndipo shetani anamwambia ni uongo, hamwezi kufa. Mlidanganywa, kwani nyinyi ni watoto? Hamwezi. Mungu alijua mukikula tunda macho yenu itakuwa kama pikipiki. Na yule mwanamke ajiulizi swali, kwani anashikagwa mkono? Kwani saa hii ni kipofu? Kwani saa hii haoni? Ni macho ingine gani anataka na anaona? Tumoja sema amina.
Amen.
Manake shetani alikuwa amekuja na confusion. Manake maandiko inasema akamwambia Mungu aliwadanganya. Manake mkikula mtavunguka macho. Mukae kama Mungu. Mukae kama Tuthome.
Mungu.
Ngai amwĩrire ũguo nĩ tondũ nĩoĩ atĩ mwarĩa maitho manyu nĩmekũhingũka mũhane ta Ngai.
Tori ũcio ũngĩ marĩ itumumu.
Walikuwa vipofu.
Mũgũnda ũcio nĩ gũtwarwo atwarĩtwo.
Shambani pale walipelekwa.
Ndũnjarĩria kanitha nĩ kũnyitwo anyitĩtwo guoko.
Acha.
Kushikwa mikono.
Githĩ ndonaga?
Si alikuwa anaona tu.
Sema amina.
Amen.
Lakini lengo ya nyoka kubwa ilikuwa ifanye wakosane na Mungu na wafukuzwe katika.
Yes.
Yes.
Ni ya kutoa kwa hiyo sehemu Mungu alikuweka.
Aha.
Oh yes.
Yes.
Sikatai uko na ndoa ni nzuri, hata kazi yako Mungu ameibariki, lakini ukumbuke usiku na mchana
Uh-huh. Amen. Oh yes.
Yes.
haja ya adui yako ni kutoe hapo.
Oh yes.
Ni watu wangapi wametolewa kwa ndoa na marafiki wanaojifanya ni wazuri?
Oh my God. Ni wengi.
Wengi mno.
Shetani alikuja kwa huyu mwanamke na idea.
Yes.
Watu wengi wamenaswa na idea. By the way, ukifunga kazi hapa, ufungue Kayole Junction, unaweza ukanawiri.
Yes.
Ukauza
By the way, ukitoka kwa huyu mtu uolewe na huyu, maisha yanaweza kuwa mazuri.
My God.
Advice.
kwa uongo.
Advice za uongo.
Wango. Yes.
Sema amina.
Amen.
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 Na usiku na mchana ukumbuke hafurahii katika hiyo sehemu Mungu amekuweka.
Oh Jesus.
Oh yes.
Walikuwa wazuri. Kwani hata wakati hawakuwa wanakula hii matunda, kwani walikuwa wamekonda? Kwani walikuwa wamegojeka kosi yako?
Walikuwa sawa.
Hapana.
Walikuwa sawa.
Na si bado walikuwa na afya?
Yes.
Walikuwa sawa.
Sema amina.
Amen.
Amina.
Na shetani yako hivi. Wakule anaangalia hivi nyoka alipochuna tunda, alipokula na akameza, shetani akasema wambi. Manake maandiko inasema ya kwamba iko mtu mmoja aliendea kuhani akamwambia, njoo unilaanie
Oh yes.
Wana wa Israeli.
wana wa Israeli.
Yes. Na wivu.
Naitwa Balaam na Barak.
Yes.
Kweli.
Lakini kuhani akamwambia, in fact hakuwa kuhani, alikuwa mganga wa kienyeji.
Yes.
Kanaenda akamwambia mfalme, wewe watu Israeli hawawezi wakalaanika, labda sasa wakosee.
Yes, labda wajilazimishe wao.
Hebu sikia, labda wakosee Mungu wao, ili Mungu wao akasirike, awalaani, yani wajilaanishe.
Wao wenyewe. Yes. Wao wenyewe.
Oh Jesus.
Mfalme akakasirika sana, manake alijua yule akilani amelaani.
Yes.
Maandiko inasema walipoona ameshindwa. Sema amina.
Amina.
Na ukumbuke mfalme kuna pesa alikuwa anapea huyu mganga.
Yes. Yes.
Hivyo mganga akaona ya kwamba pesa zimepotea.
Yes.
Alipoona zimepotea, maandiko inasema ya kwamba akarudi kwake kisiri akamwambia, kuja, kuja nikusaidie. By the way, kuna jambo tunaweza tukafanya, wakosee Mungu wao wajirani.
Yes.
Wajilaanishe.
Anishe wao.
Na kwa maana Israeli walikuwa watakatifu, vijana na wasichana walikuwa watakatifu.
Yes.
Oh yes.
Maandiko inasema kwamba mfalme akatengeneza itagwo ndasi, ndio ile sio ndasi.
Karamu.
Si.
Jesus.
Sasa hebu angalia sasa vijana wa Israeli wale wameokoka, wale mainaga ndioyo ndonge joyo,
Go.
wameokoka vizuri. Reke ndasi ithondekwo.
Wacha karamu itengenezwe.
Oh, maikiro wanagita wewe Samido.
This.
Na walipojua ya kwamba wavijana wa Israeli ni watakatifu sana, maandiko
Yes.
Jesus.
inasema wakaenda wakahaya warembo kutoka nchi nyingine,
Yes.
Jesus.
wakaambiwa wavae miniskirt.
Yes.
Oi Ngai, ndiko ni witũ egwetiria.
Waache ufala.
Oi.
Rĩu nĩũrakĩona ndiko ni John arekorwo nĩ ũrĩa athingĩte
Unaona vile Diko anafanya hivyo kwa ajili ya utakatifu.
aikarangĩte ũguo.
Kikakaa hivyo.
Uga amen.
Sema amen.
Mwende agoka araira kichini chini kichini. Ngai! Ndiko nĩ atĩ rwĩmbo rũrũ rwagĩrĩrio kusubaa kidogo, vijana waliendewa.
Yes.
Reke tũine rwĩmbo, reke tũine, reke tũine, reke tũine.
Inde, inde.
Na maandiko inasema ya kwamba wakakunywa, yani wakakula nyama na wakakunywa, inaitwa nini?
Yes.
Divai.
Wakalewa.
Sema amina.
Amen.
Na sasa hebu sikia, hii ilikuwa ni mchoro.
Yes.
Wale wasichana wanataka kuangusha vijana wa Israeli, wao hawakunywi pombe, lakini wanapea hawa.
Vijana wa Israeli.
Ili gedhaa ikifika, DJ akaambiwa DJ, DJ akazima stima. Reke ngwĩre thutha wa hama,
Wacha nikwambie pale nyuma ya hema.
thutha wa hama chairman, andũ magũire ũhonokio-inĩ.
Watu wakaanguka kwa wokovu.
Rũcinĩ Ngai akĩũria, he, nĩ atĩa andũ aya manjĩkĩte?
Asubuhi Mungu akauliza, nini hao wamenifanyia hawa?
Mungu alipoona ya kwamba dhambi imeingia kwa Israeli, wakajilaanisha
Yes.
Wow.
Wao wenyewe.
wao wenyewe. Hivyo shetani anataka kufanya ya kwamba sio mimi nitakutoa katika shamba ya Edeni, lakini makosa yenyu itakasirisha aliyewaweka.
Yes. Ni wewe. Yo, yo, yo. Yes. Anawakosesha.
Tumoja sema amina.
Amen.
Amina.
Nĩ arĩkũ acio magũtaraga?
Ni watu wakina nani hao wanakushauri?
Nĩ arĩkũ acio makũheaga advice?
Ni nani hao wanakushauri?
Nĩ arĩkũ acio makũheaga mataro?
Ni nani wanaokushauri?
Nĩ arĩkũ acio makwĩraga ũngĩka ũũ no ũgacĩre?
Ni akina nani hao? Ukifanya hivi utakuwa sawa.
Wethe nĩ wahĩtirie kũhikio nĩ Omondi,
Ulikosea kuolewa na Omondi.
wahikirie ũthiĩ kũhikio hau nĩ Kĩnyua.
Ile kuolewa hapo na kinywa.
Andũ a Mount Kenya moyo marigiti rũcinĩ tene.
Watu wa Mount Kenya wanajua marikiti asubuhi mapema.
Sema amina.
Amen.
Nĩ arĩkũ acio magũtonyaga ndũgĩra?
Ni kina nani hao wanaokuingia ndani?
Yes.
Aha, tũthiĩ na mbere.
Mũhane ta Ngai na mũmenye wega na ũũru.
Aha. Aha.
Mũhari wa 6. Mũtumia agĩkĩona ũrĩa mũtĩ ũcio warĩ mũthaka.
Hapo kinya, kwa nini kitabu hakuwa ameona? Sasa alipoelezewa akaweza kusema oh lulu ya wa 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 wa.
Oh yes.
Angalia matunda. Baka nyoka namwambia angalia, unasemaga umewahi kula, onja hiyo. Kwaria nginya githungu. Alipotuchuna akakula, maandiko yanasema ya kwamba akasikia tunda likiwa lizuri sana.
Yes.
Akaambiwa sasa sikia, niwenda ta bibi yaku.
Chuna.
Niwenda ta bibi yaku ndukimitwarire.
Sumpelekee.
Ili sema amina. Manake ingekuwa ni madamu peke yake amekosea, Mungu angemuua na
Oh yes.
Yes.
Mungu aumbe hesi kwa ta mundu ũcio ena mbaru cigana akĩrutĩtwo o ĩmwe,
Yes, 1 2.
Angeumbiwa mwingine.
1 2.
angĩkĩrutirwo ĩno ĩngĩ mwena ũyũ ũngĩ.
Angetolewa upande huu mwingine pia.
Lakini kama amekosea wote wawili, na maandiko yanasema ya kwamba walipokula, na Mungu tayari alikuwa amewaambia mtakapojaribu tayari mtakufa.
Yes. Yes.
Sio spiritual, sio physical, ni spiritual.
Yes. Yes. Yes.
Hivyo walipokula automatically walikufa.
Yes.
Oh Jesus.
Oh yes.
Kwa maandiko inasema ya kwamba Mungu akakuja kama tu kawaida yake.
Yes, 1 2.
Mm.
Adamu, Adamu we
Yes.
Wamejificha
niokire mwathani. Mwathani nĩ gwetha marĩthũ na macoya.
kutafuta vile watajitengenezea nguo.
Aliitika mara ya tatu.
Yes.
Oh yes.
Mungu amemuita mara ya kwanza, mara ya pili, ya tatu akasema
Haitiki. Haitiki.
Uh-huh.
setikire gĩthuri. Kawĩkũ, niĩ ndaigua makinya maku ĩ.
Nimesikia hatua zako.
Nderora wega ũrĩa ahana rĩ, ndakĩona ta mũthuri mũũgĩ rĩ, igui.
Nikaona vile ali.
Sema amina.
Amen.
Amen.
Maandiko inasema ya kwamba Mungu akakasirika, Jehova akaachilia laana.
Yes. Yes.
Hivyo walipovunja sauti yake Jehova Mungu, walitolewa kwa sehemu yao.
Yes. Yes.
Oh yes.
Oh Jesus.
Hiyo ndiyo lengo kubwa
Ya adui.
Lord, my God.
ya adui, ni ya kutoa. Ndipo unapata ya kwamba ndoa yako imesimama, lakini kuna mtu anajifanya rafiki.
Mm.
Yes.
Bado nataka kukuuliza, by the way, nikuulize hivi, kwa nini baba kama siku hizi anachelewa?
Yes.
Taigui, taigui.
Mm.
Taigui daimono.
Alichulia wapi?
Unajua by the way, unajua mimi nakuchukua kama my sister.
Yes.
Unajua ni kusaidiana. Omba sana. Nilifunuliwa kimutu kimudu we.
Mm.
Lakini kwa maana matirekagia kandigira we hoya.
We omba.
Ndoa ilikuwa na amani.
Yes.
Mzee alikuwa anaingia anafanya nini?
Anaha.
Anahagiwa.
Akanatolewa kote, anaambiwa karibu bibi.
Oh Jesus.
Anapatiwa maji moto, my God.
Yes.
Anapelekwa kwa bafu. Jesus.
Akerwo ikara thĩ.
Naambiwa keti.
Akaheo maĩ mahiũ agaikia magũrũ.
Anakaribishwa.
Akaheo maĩ ma kũnyua.
Napewa maji ya kunywa.
Akerwo bibi maĩ nĩ mahiũ.
Maji ni moto.
Oh yes.
Aingĩraga.
Anaingia.
Uga amen.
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 Agakora kambuni ĩrĩa ĩrugaga mĩgate tarĩ kuo ĩrĩ mũtumia ahana ũũ.
Mama amejaza.
Ahana ũguo.
Amejaza.
Mzee anaingia kwa furaha yake.
Yes.
How are you baby? How baby? Nĩgacigana na kitabu hakuwa anamuuliza.
Oh Jesus.
Lakini huyu mume akichunguza, rafiki ya huyu ni yeye amemdunga sindano.
Yes. Yes.
Sumu. Jesus.
Akimwambia by the way, hakunaga wazee waaminifu.
Mm.
Hata afunge kiremba ya ngorofa. Wanaume ni wale wale. Anaanza kuwekwa mawazo yamekufa.
Mabaya.
Jesus.
Sema amina.
Amen.
Unapata ya kwamba bibi alikuwa ameokoka, lakini amebadilika, ameanza kuwa kama mnyama. Anataima vizuri mzee akiwa kwa bafu, mutumia mugima muhonoku aracema ũguo nĩgetha akoe thimũ ya mũrũme ũguo,
Mama mzima ameokoka. Ili achukue simu.
Jesus.
ekagĩrĩre mũrũme ndawa ya toro.
Awekee mumewe dawa ya usingizi.
Mũthuri toro ang'orotete
Mzee akiwa ameng'orota.
mũke gĩkĩ thimũ-inĩ wa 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 Wangari wa wa Wangari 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 nĩ gwetha aretha,
Mama tu ako pale kwa nikutafuta tu.
anatafuta tu makosa kidogo.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Amina.
Kidogo hivi apate kitu inakaa kama anaishuku.
Yes.
Muthuri etagwo ta mĩciĩ okire.
Mzee anaitwa haraka haraka.
Okĩra tiga gwĩkomithia.
Amuka, wacha kujilalisha.
Wandĩkĩte wanga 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 no. Mũciĩ ũrarĩ mwega.
Ndoa ilikuwa nzuri.
Manake kazi kubwa na lengo kubwa ya shetani ni akutoe kwa furaha yako, akutoe kwa kazi yako, akutoe kwa maono yako,
Yes. Yes. Yes.
Oh yes.
akutoe hapo Mungu alikuweka.
Amen.
Oh yes.
Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Ni watu wangapi wametolewa kwa sehemu yao, kwa nafasi yao, kwa
Wengi.
Oh yes.
Wengi
sababu ya marafiki?
Oh Jesus.
Kwa sababu
Ya marafiki zao.
ya marafiki.
swali yangu ilikuwa moja. Ulikaribisha nani? Uliza mwenzako, ulikaribisha nani?
Ulikaribisha nani?
Ulikaribisha nani?
Domo, ulikaribisha nani?
Ulimkaribisha nani?
Utastuka sana huyo mtu unatumianga muda wako na yeye.
Oh yes.
Utastuka sana upate ni yeye anakuchelewesha.
Aha.
Ni yeye anafanya nini?
Anakuchelewesha.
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 My God.
Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Swali yangu ni moja.
Yes.
Walipokula tunda, walitolewa bustani,
Yes.
Kabisa.
Walifukuzwa kabisa.
walifukuzwa. Hiyo ndio lengo kubwa ya adui.
Yes.
Ana my God.
Yes.
Wakati nyoka anakuja, alikuja kama mgeni.
Ehe.
Ndio taranyita we. Alikuja kama nani?
Mgeni.
Mgeni wa baraka.
Mtu.
Alikuja kama mgeni.
Jesus.
Kwanza nakutolea ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda mbinguni. Maandiko inasema wanaomwamini Bwana watapandwa kama mti uliopandwa karibu na mto, na maandiko inasema watapatiwa mabawa, watapaa kama tai. Ushuhuda unakaa kama Yesu anakuja leo.
Nzuri sana.
Sema amina.
Amina.
Amen.
Ni vizuri basi uombe Mungu akufungue macho ya kiroho.
Yes.
Hawa watu wanajifanya marafiki, je, wanataka nini?
Oh yes.
Wanania.
Hawa wanakujanga kwako, wanataka nini?
Yes.
Wanania.
Ambia mwenzako lazima iwe kuna kitu wanataka.
Lazima kuwe kuna kitu wanataka.
Lazima iwe kuna kitu anataka.
Lazima.
Lazima.
Lazima. Hiyo ndio lengo kubwa ya adui. Sasa kuna mtu anajiuliza swali, utajuaje rafiki wa kweli na adui? Utajuaje rafiki na
Wa kweli
Nado.
adui?
na
Jesus.
Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Thomera Mathayo. Mathayo 7:15.
Mathayo 7 mstari wa 15.
Aha.
Mathayo mlango wa 7 mstari wa 15 inasema, jihadharini na manabii wa uongo wanaowajia wakiwa wamevaa mavazi ya kondoo, lakini ndani ni mbwa mwitu wakali. 16.
Kinya hau tuthie Gikuyu.
Ũhoro mwega ũrĩa wandĩkirwo nĩ Mathayo 7:15. Mwĩmenyagĩrĩrei anabii a maheni.
Abo kinya hau, sema amina.
Amen.
Halo.
Hello.
Ni Mungu anawaambia wajichunge sana, wajihadhari kwa manabii wa uongo. Sema amina. Wanaosema ya kwamba wametumwa na Mungu, wanaokuja wakiwa wamevaa makanzu, wanaokuja wakiwa na viremba, kumbe basi wamejivalisha vazi ya kondoo, lakini ndani ni mbwa mwitu.
Yes.
Nataka nikujibu swali ambalo umeniuliza, utajuaje rafiki wako ama adui? Sema amina.
Amen.
Ngai ndamenyagwo nĩ mũndũ ũtarĩ roho.
Mungu haezi julikana kwa mtu asiye na roho.
Oh yes.
Ndiposa maandiko inasema hatupigani kwa mwili, tunapingana na madhabahu na maroho ya angani.
Yes. Amen.
Yes.
Hivyo basi kama ungetaka kumjua, lazima basi uwe mtu wa ndani, ndani sana katika ulimwengu wa rohoni.
Yes. Amen. Amen. Amen.
Maanake macho ya mwili yanaona mwili,
Yes.
Yes.
lakini maandiko inasema ya kwamba ndani, hebu sikia, ndani mbwa mwitu, lakini juu
Ni mbwa mwitu. Amevalia mavazi ya kondoo.
ni manabii, juu ni marafiki,
Yes.
Yes.
juu ni watu wa familia, juu ni manager, lakini ndani yao.
Yes.
Ni mbwa mwitu.
Yes.
Hivyo basi kama ungetaka kujua, lazima uwe mtu muombaji sana, na mtu muombaji, mtu anayezama kwa maombi.
Oh yes.
Amen.
Oh yes.
Huyo mtu hakaagi nje, anakaanga ndani.
Nakaanga ndani. Oh yes.
Amen.
Ili neno litimia, kama mwenye nyumba angejua wakati mwizi anakuja kuvamia nyumba yake, angelala akiwa sawa,
Yes. Amen. Akiwa macho.
akiwa sawa.
Na watu wengi kwa sababu walikataa kuomba, walikataa kufunga, ndiposa wanaenda na upepo.
Aha. Yes. Yes.
Kila mahali wakisikia nabii, wakisikia kuna ponywa,
Huko huko. Ndani.
hata hawajauliza Mungu.
Ni wa kweli ama.
Na nikwambie by the way, kama haujui unakosea sana. Kama wewe ni mshirika wa hapa na hujawahi omba Mungu akusaidie unijue vizuri, ni makosa. Ni makosa. Unafaa uombe. Unafaa
Uombe.
Uombe.
uombe ili ujue unafuata nani.
Yes.
Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Amen.
Na hapo utatoka katika maisha ya kung'ang'ana. Usinifuate kwa sababu ninaponya kipofu. Usinifuate kwa sababu ya maumbile. Usinifuate kwa sababu tasa wanapata watoto.
Oh yes.
Nifuate kwa sababu Mungu ameniita nikuongoze.
Hallelujah.
Yes.
Yoshua alipofika, maandiko yanasema ya kwamba akaona malaika.
Oh yes.
Akaona malaika mkubwa.
Yes.
Yes.
Yoshua akamwambia, "Hey, tayari atia? Ni nini? Na wewe malaika uko pande yetu ama uko upande wa adui?"
Hapo upande wa maadui.
Malaika akamwambia, sikiza, mimi si uko upande wenyu na si uko upande wa adui.
Upande wa maadui. Yes.
Yes.
Mimi niko upande wa Jehova.
Amen.
Hallelujah.
Yoshua akasema, kama uko upande wa Jehova na mimi ni kuhani wa Jehova, wacha kaendelee.
Yes. Yes. Amen. Hallelujah. Oh Jesus.
Kama uko upande wa Jehova na mimi ni kuhani wa Jehova,
Yes.
Amen.
Tusonge.
sema amina.
Amen.
Hivyo utakapoomba upate ya kwamba mimi ni nabii wa Mungu na wewe ni mwana wa Mungu, hautakuwa na shaka.
Amen.
Yes.
Hautakuwa na
Nasha.
Shaka.
shaka, na utanifuata ukiwa na imani ya kutosha. Hautanifuata kwa kubahatisha.
Yes.
Amen.
Tumoja sema amina.
Amina.
Halo.
Hello.
Ni maandiko inasema mjihadhari na mjichunge sana, maanake kuna watu wengi wanajiita wachungaji,
Yes.
Yeah.
wanajiita maaposto, wanajiita maprofet
Eh. Yo.
Madaktari.
Jesus.
huku juu. Sema amina.
Amen.
Amen.
Huku juu
Ni wazuri wakionekana.
wazuri sana, wako na baka bodyguard.
Oh Jesus.
Kizungu wanaongea ile ya Amerika.
Eh?
Yes.
My God.
Sema amina.
Amen.
Pete zimejaa huku, makinyaga oguo oguo,
Kai.
lakini ndani
Ni mbwa mwitu.
Ni mbwa mwitu.
nyinyi mnaona mtu, wewe unaona mtu, lakini Mungu anasema woi, watu wa Mungu, watu wangu wanapotea. Manake wote wako pale kwa runinga. Sema amina.
Amen.
Amen.
Hivyo ndivyo iko. Mwingine alisema ya kwamba yeye ni kulikuwa ni Dodori ama ni wapi? Mwenye alikuwa anauza kikombe ya maji sijui alianzia 100 ya mwisho Loliondo.
Loliondo.
Na kuambia hiyo ni chata hakujawahi shuka ndege nyingi kama wale walikuwa. Ndege ciarandaga ũguo.
Eh.
Watu wakaponywa. Alianzia kikombe ni 100, ikafika mahali ni 1000. Unafikiria kulikufa watu wangapi? Manake watu hawaamini Mungu, wanaamini huyo daktari.
What?
Sema amina.
Amen.
Halo? Mungu anasema basi muombe niwasaidie, manake juu yao wamevaa kama kondoo, lakini ndani ni mbwa mwitu.
Amen.
Ni joy ndĩani tũthiĩ.
Yes. Mwĩmenyagĩrĩrei anabii a maheni arĩa mokaga kũrĩ inyuĩ mahana ta ng'ondu.
Aha. Tamba ũkinye hau uga ameni.
Amen.
Amen.
Kĩũria nĩ kĩmwe. Pale mwanzo mwanamke na nyoka, nani alianzia mwingine?
Ni nyoka.
Edo jareria hii.
Ni nyoka.
Ni nyoka.
Nani alianzia mwingine?
Ni nyoka.
Ni nyoka.
Nyoka.
Na hapa maandiko inasema nani anaanzia mwingine? Bado ni nabii, soma. Arĩa mokaga.
Mwĩmenyagĩrĩrei anabii a maheni arĩa mokaga kũrĩ inyuĩ mahana ta ng'ondu,
Wa hivyo wanajileta wakiwa wamejipamba vizuri, wakiwa na mavazi ya kutisha, lakini ndani ni mbwa.
Yes.
Aha.
no na kũu thĩinĩ mahana o njũĩ.
Mahana okay.
Wanakuwa fisi.
Tagotha cigimana na kũu thĩinĩ.
Uko ndani.
Kũu thĩiniĩ.
Ndũmũgũthagũtha we mwĩre na kũu thĩinĩ.
Kule ndani
Na kũu thĩiniĩ
Mahana kĩ?
ni fisi.
njũi.
Rĩu kĩũria nĩ kĩmwe.
Swali ni moja.
Uga ameni.
Amen.
Ingĩhinga diary ĩno yakwa,
Kifunga hichi kitabu changu.
ngũri nĩkĩ kĩandĩkĩtwo thĩinĩ, ndũngĩmenya.
Kuulize nini kilichoandikwa ndani. Huwezi jua.
Uga ameni.
Amen.
Na nĩgetha ũmenye no ũhumbũririe wone thĩinĩ.
Ndiposa ujue, lazima ufungue uone ndani.
Ũguo wenda kũmenya maũndũ ma thĩinĩ, no nginya ũkorwo thĩinĩ.
Ukitaka kujua mambo ya ndani, lazima uwe ndani.
Uga amen.
Amen.
No nginya ũkorwo kĩ?
Lazima uwe ndani.
Na watu wengi wakati mwingi wako nje.
Yes.
Wanadanganywa na masomo, wanadanganywa na certificate, wanadanganywa na makanisa.
Yes.
Kwa sababu ni kikanisa kikubwa na kimewekwa msalaba na hata ni ya bao. Ni ya mũbariti. Imewekwa hivyo.
Yes.
Lakini watu kwa sababu wanapenda hiyo, watu wanaenda.
Unaingia humo.
Kwa sababu madhabahu umeona kwamba kuna red carpet.
Yes.
Sasa ni mwaki kigongona, ni mwaki.
Ni moto.
Sio no anga wangu.
Labda ya kuni.
No tu wa Ngai.
Lakini si ya Mungu.
Ndĩkĩria maandĩko macio.
Mũhari wa 16. Andũ acio nĩ mũrĩmamenyaga na ũndũ wa ciĩko ciao. Mĩtĩ ya mĩigua ndĩciaraga thabibũ, o naguo thabai ndũciaraga ngũyũ.
Kinya hũngũrĩkie na ibuku rĩa Atirĩrĩri Bũrũri 16 4.
Kitabu cha Waamuzi mstari 16 mstari wa 4.
Ndĩkie biũ.
Malizie kabisa.
Njĩke atĩa? Ndĩkie biũ. Atirĩrĩri Bũrũri 16 kwambĩrĩria 4.
Waamuzi. Kitabu cha Waamuzi mlango 16 kuanzia mstari wa 4 inasema, baada ya hayo akampenda mwanamke mmoja katika bonde la Soreki aliyeitwa Delila. Mstari wa 5, viongozi wa Filisti wakamwendea yule mwanamke na kumwambia, umbembeleze ili upate kujua siri za nguvu zake zilizo nyingi na jinsi tutakavyoweza kumshinda, ili tuweze kumfunga na kumtisha. Nasi kila mmoja wetu tutakupa shekeli 1,100 za fedha.
Kinya hau. Sema amina.
Amen.
Hapa niko na swali.
Yes.
Delila alienda kwa Samson kama nani? Kama rafiki, kama mpenzi. Lakini ukweli ni ya kwamba alikuwa adui.
Yes.
Adui mkubwa. Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Kama tuko pamoja sema amen.
Amen.
Wakati mwingi hamfuati neno la ndani.
Yes.
Wakati mwingi hamutaki mafundisho. Wakati mwingi hamutaki kuambiwa ukweli.
Yes.
Ili ukweli uwakomboe na uwaweke uhuru.
Weke huru. Oh yes.
Sema amina.
Amen.
Halo.
Hello.
Sio kwa sababu ya kwamba mtu ameitwa majina makubwa uanze kumfuata na kumwaminia sadaka na fungu lako la 10 na hujapima yeye kwa maombi. Sema amina.
Amen.
Hiyo ni kujiua wewe mwenyewe.
Kabisa.
Ni kujiua wewe mwenyewe. Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Na hakuna kitu kibaya. Dada amesema ya kwamba kutoka Nanyuki ya kwamba alikuwa kuja hapa mwaka uliopita na alinionea tu kwa mitandao.
Kuanzia last year.
Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Anaweza akatoka huko kuota kama anajua sina funguo yake. Halo.
Hello.
Watu hawataki kujua njia ya kuingia ndani.
Yes.
Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Sande tulikuwa na dada, sijui kama ako hapa, ambao alikuwa na mtoto ambao haongei.
Yuko.
Nilipoangalia laini yake nikapata ya kwamba ni chakula tu ilipelekwa pale na mtu tu wa familia. Sema amina.
Amen.
Amina.
Ako wapi huyo dada?
Yule pale.
Yule dada.
Hallelujah.
Halo. Na sasa na nyinyi vile mnapenda tumbo na vile mnapenda kukula.
Kula.
Kila rafiki ukimpata akiwa ameweka choma mnakula.
Mara hiyo hiyo.
Kila mtu akikuitia hiyo chadhe unaenda.
Kabisa.
Kila rorasho unaenda, harusi unapenda zote. Na hii mnaitaga baby shower.
Hizo zote.
Jesus.
Sasa kwa sababu unaenda hiyo nyama imepikwa kule, ulijua ilinenewa nini?
Yes.
Na hiyo mchele ililetwa na nani?
Hapana.
Hajui.
Yes.
Watu wengi wameua watoto wao.
Yes.
Wamezaa watoto wakiwa sawa.
Kabisa.
Lakini unapata ya kwamba mtoto ako na shida, aliletewa tunguo. Aliyeleta ni mchawi.
Mchawi.
Mwanafunzi amesoma vizuri, lakini wakati wa kuwekwa ile inaitwa nini?
Taji.
Ile taji. Mtu anakuja wa familia.
Graduation. Yes.
Mara anasema ya kwamba yeye ni rafiki wa familia. Analeta 500. Na labda ya kwamba imekuwa imelaliwa na nyoka. Kuchukua hivyo masomo yake.
Naisha.
Inaisha.
God.
Yes.
Sio kila mtu akikuitia chakula unakula. Sema amina.
Amen.
Amina.
Ambia Mungu akusaidie.
Yes.
Amen.
Ujue marafiki wa ukweli.
Amen.
Rekeria maandĩko macio.
Ibuku rĩa Atirĩrĩri Bũrũri 16 kwambĩrĩria 4.
Aha.
Yes.
Aha.
Thutha wa ũguo Samsoni nĩmendanire na mũndũ wa nja wetagwo Delila watũũraga gĩtuamba kĩa Soreku.
Aha. Aha.
Mũhari wa 5.
Atĩ nĩmekire atĩa?
Mendanire.
Walipendana.
Atĩ nĩmekire atĩa?
Nĩmendanire.
Wakapendana.
Tharia ũcio ũngĩ, no ũcio mwendanĩte,
Ni nani huyo mliyependana?
No cio mwendanĩte.
no ũcio mwendanire, no ũcio wahĩmbĩirie, no ũcio wageithirie, no ũcio wahingũrĩire ngoro, no ũcio wetĩkĩririe gwaku.
Nani huyo mliyependana? Nani aliyekumbatia? Nani ulisalimia? Nani ulifungulia moyo? Ni nani huyo ulikubalisha kwako?
Na ni vizuri kutoka leo ujue, sio yeyote anayesema kwako hondi unafaa kumfungulia.
Yes. Mwambie karibu.
Wengine Mungu atusaidie tuwaongeleshe hapa kwa hii kamwanya.
Yes.
Unataka nini? Hiyo unataka sina. Asikanyagishe miguu yako kwake.
Miguu kwangu. Amen.
Asijaribu kukalia kiti yako.
Yes. Amen.
Maanake ya kwamba atakuja na roho ya laana, vituko na sarakasi ataacha kwako.
Yes.
Maandiko inasema ya kwamba walipendana.
Yes.
Ili tuthome turiki.
Thutha wa ũguo Samsoni nĩmendanire na mũndũ wa nja wetagwo Delila
Ĩro ũcio ũngĩ kwendana.
Kupendana.
Kwendana.
Andũ mwĩre kwendana. Aha.
watũũraga gĩtuamba gĩa Soreku. Mũhari wa 5.
Aha.
Na rĩrĩ, anene arĩa atano a Afilisti magĩthiĩ kũrĩ mũndũ wa nja ũcio makĩmwĩra atĩrĩ, henereria Samsoni akwĩre nĩkĩĩ gĩtũmaga akorwo arĩ na hinya ũguo, na ũrĩa tũngĩhota kũmũhoota tũmuohe.
Aha. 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 Ambia mwenzako, lengo ya adui ni kukuua.
Lengo ya adui
Lengo la
Lengo ya adui ni kukumaliza.
Yes.
Lengo ya adui ni wakushusha, wakuweke chini.
kumaliza.
Eh.
Lengo ya adui ni wamalize biashara yako.
Mm-hmm. Oh Jesus.
Yes.
Samson anaona mpenzi.
Uh-huh.
Anaona nani?
Mpenzi.
Na ukumbuke kwamba kwa sababu hajaomba na ameongozwa na tamaa.
Yes.
My God.
Yes.
Yes.
Ameongozwa,
Na tamaa.
Atama. Yes, Jesus.
hakuomba.
Yes.
Yeye anaona
Mrembo.
mwino wa ati ngoma huaga ihũni
Eneria.
hĩndĩ ĩyo ĩtuĩte mũraika kwaria nana kwĩiguithia thoni
Gĩtuĩte mũraika kwaria nĩgetha ĩngĩce
ndiganĩrwo nĩ kũrĩa ndorete
nĩ kũrĩa ndorete ũkombo-inĩ.
ũyũ nĩwe ngwenda
Ona rĩ na irema moko na magũrũ cindirikanagia thogora ũrĩa ndaimire.
ona ngĩoya rũcamio anjamũre njigue ruo ndingĩenda kũigua no tũraihanĩrĩrie ndamenya
Anjamũre njigue ruo ndire ũkombo-inĩ. Ũyũ rĩake ti rĩa kũraga no nĩ rĩa gwaka.
iherithia rĩake ũyũ nĩwe ngwenda.
Ona rĩ na irema moko na magũrũ cindirikanagia thogora ũrĩa ndaimire.
Watu wengi wanakuja kama wapenzi, wanakuja kama rafiki, wengine wanajifanya kama wako na lengo ya kukusaidia, wengine wanajifanya wanaweza kubadilisha maisha,
Yes.
Yes.
wengine wanakuonyesha vile wanaweza kuinua, lakini lengo yao
Yes.
Aha.
ni wakumalize usahaulike.
Yes.
My God.
Wasichana, na vile mnapenda kupeana namba,
Mm. Mm.
Sana.
nani huyo ulipea namba?
Mm-hmm.
Na baka unagojea kila dakika unaangalia kama amekuambia hi.
Mm.
Ukakaka unaangalia kama amekuambia hi. Asubuhi unaamka mapema kama amekuambia good morning.
Good morning.
Mtu na haumjui na anakuambia morning darling, hauna aibu ukimwambia morning to sweetie.
Imagine. Yes.
Jesus. Na hata haumjui zaidi, mmeonana siku moja, umefungua moyo wako, umeanza kumuita my dear, my Jesus.
Yes.
Toboa.
Morning love.
Babe.
Umeamkaje?
Babe.
Unataka kujua ameamkaje ufanye nini? Umgurumishe. Haumjui. Baka unamwambia by the way, unaweza nikumbusha ni nani tulimit wapi? Manake ni wengi hiyo siku kama 20 haujui ni nani.
Kumbuki.
Namba tukupeana.
Namba.
Sema amina.
Amen.
Oh Jesus, kama Kenya ngemuteithia. Kuna mtu anaweza akakuandikia message kwa simu yako.
Mungu awasaidie.
No kusianzia hapo.
Kabisa.
Line ya M-Pesa iondoke.
Kabisa.
Baraka ya Mungu ihame.
Kabisa.
Iende kwako. Simu ni kama unabii, ndio imebeba communication.
Yes.
Simu. Na ndipo unapata ya kwamba iko na password, iko na pattern. Hiyo ni siri yako. Ni akina nani kila wakati wanakuambia good morning? Ni akina nani wanakuambia good night? Kumbe hata wakati ndio unaota na manyoka.
Yeah. Kabisa.
Manake ni zao.
Yeah.
Wakwende nazo na huko.
Washindwe na Mungu.
Waende kwa jina la Yesu.
Eri mtu asikuambie good morning, kafanywe kafiaro. Na tore muoyo.
Uishi hai.
Asubuhi hata hujatoka kwa kitanda, how are you darling? Good morning. Ugashokia. Hata hujatoka kwa nini?
Hata hujaoga ma.
Hata hujahakikisha uangalie kama miguu bado inatembea ama imekwama usiku.
Hujui kama ulikwama.
Nashukuru Muumba wa mbingu na nchi.
Yes.
Manake leo ambia mwenzako leo.
Leo.
Wapi ibada ya leo?
Ibada ya leo.
Wanang'olewa.
Wanang'olewa.
Marafiki wa kujifanya.
Yes.
Wanang'olewa.
Wanang'olewa. The name of Jesus.
Kwa jina
Kwa jina la Yesu.
Kama kupe.
Yes.
Marafiki bandia.
Wa kujibandika kama Inua mkono sema wang'olewe.
kupe.
Wang'olewe.
Kwa jina la Yesu.
The name of Jesus.
Sema amina.
Amina.
Lengo ya maadui.
Aha.
Nami nimesimama hapa kama mitume.
Yes.
Pamoja na wale watu wananitazama.
Yes.
Sikatai wako na lengo.
Yes.
Lakini lengo yao haitatimia.
Yes.
Mipango yao
Amen.
Kwa jina la Yesu.
haitatimia.
Amen.
Yes.
Wewe unaweza kumwambia wamepanga.
Wamepanga.
Lakini mipango yao haitafaulu.
Lakini mipango yao Haitafaulu.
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 Mwambie nia yao haitafaulu.
Nia yao
Haitafaulu kwa jina la Yesu.
Haitafaulu.
Kwa jina la Yesu.
Yes.
Lengo yao tunaizimia hapa.
Eh. Amen.
Kwa jina.
Sema amina.
Amen.
Na kama unaweza nikubalishe, nataka kwa anga yako
Yes.
Yes.
na kwa maisha yako nikubalishe, nifagie.
Yes. Yes.
Wale watu wanajifanyaga marafiki, wale watu mnatembea na wao, wale watu mnakula na wao, na sio marafiki.
Yes. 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 Yes.
Acha nifagie.
Yes.
Acha nifagie.
Yes.
Hallelujah.
Hallelujah. Oh Jesus.
Oh yes.
Nani ananipa ruhusa?
Yes.
Kwa watu wanakuitianga dina, hao wanakuitianga baby shower, na ni marafiki wa unafiki.
Yes. Waende. Waende.
Sema amina.
Amen.
Na wafagia leo kwa mafuta yangu,
Wang'olewe.
Yes.
mafuta ya Bwana.
Oh Jesus.
Jina la Yesu.
Sema amina.
Amina.
Yes.
Na kuanzia leo naomba mvua ya baraka ishuke kwako.
Eh. Yes.
Sasa hivi kwa sababu tumewatoa marafiki wa kujifanya, marafiki wa unafiki, na kwa sababu tumewatoa na tumewang'oa.
Kwa jina la Yesu. Yes. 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 Yes.
The name of Jesus.
Funga hiyo mlango.
Umefunga kwa jina la Yesu.
Shindwe sana na tondu andũ nĩo indo.
Eh.
Watu ndio vitu.
Nataka nikufungulie mlango wa marafiki.
Kwa jina la Yesu.
Naweza mkasaidiana.
Kwa jina la Yesu.
Au haleluya.
Yes.
Marafiki wa hatima yako.
Yes.
Watu wa hatima yako.
Yes.
Mlango ukafunguka.
Yes.
In the name of Jesus.
Jesus Christ of Nazareth.
Oh my God.
Na kwa mikono yako.
Yes.
Na kwa anga yako.
Yes.
Pokea marafiki.
Yes.
Wanaweza kusaidia.
Yes.
Pokea marafiki.
Yes.
Wanaweza inuana.
Yes.
Pokea.
Oh, yes.
Wow. Yes.
Arata thegethege.
Marafiki bandia.
Magacũngĩrĩra kũtambata.
Washindwe na Mungu.
Huko, sinzia huko mbali.
Sema amina.
Amina.
Watu unaofungulia moyo.
Yes.
Yes.
Ukidhani watakusaidia.
Kweli.
Wanaenda kukuandika he he he. Na tondu ũramuona na gĩtenge. He.
Maona na kitenge.
Ndarĩ irio thikũ ici.
Hana chakula siku tatu.
Ndarĩ irio thikũ cigana?
Hana chakula siku tatu.
Ni makire mũno akĩnjĩra ta maka ũguo mama ndando cio mũhoya tarakoma gwa ciana gĩtĩ-inĩ.
Ati na ndio vile ati hakuna amani.
Gũtirĩ thayũ, shetani ashindwe.
Ashindwe.
Marafiki wa kukuanika.
Yes.
Marafiki wa kukurudisha nyuma.
Washindwe.
Marafiki wa kukushusha.
Washindwe.
Marafiki wachawi. Wote tumeng'oa.
Hey!
Kwa jina la Yesu.
Wang'olewe kwa jina la Yesu.
Ninaamini.
Yes.
Kuna mtu ako hapa na hana kazi.
Hallelujah.
Bwana anakwenda kukutanisha
Hey.
Amen.
na rafiki ako na rafiki ako na idea, rafiki ako na mchoro, rafiki ako na maono.
Amen. Yes. Hallelujah.
Oh my Redeemer.
Ni leo hauna.
Yes.
Lakini kuanzia leo, Bwana akupatanishe na marafiki tajiri.
Yes. Hallelujah. Hallelujah.
Marafiki waombaji.
Hallelujah.
Watu wanaomba.
Yes.
Watu wanafunga.
Yes.
Watu wanafunga.
Yes.
Watu mnaweza enda kwa Mungu na wao.
Amen.
Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Hello. Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Na kwa sababu kuna mlango nimefunga.
Yes.
Kuna mlango nimefungua.
Yes.
Hivyo marafiki wako sio masikini.
Oh, yes. Yes.
Sio watu wa msaidia.
Yes.
Ni watu mnasaidia.
Yes.
Oh yes.
Wow.
Yes, Lord.
Delila anakuja na majina tamu tamu.
Wanafiki.
Uga amen.
Amen.
Kaba wetwo ikondo na ukorwo na kĩrĩgĩrĩro.
Nĩguo ma.
Avocado na ukuwe na tumaini.
Kaba wetwo watermelon.
Yes.
Na ukorwo kwĩna thayũ.
Amen.
Kĩra wetwo baby na nathi.
Na ni uongo.
Na nĩ cia maheni cia ndaimono. Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Iko mlango nafungua.
Yes.
Maandiko inasema malaika aliongoza Petro.
Yes. Yes.
Milango ya chuma.
Yes.
Wakati iliona malaika, milango imefunguka.
Yes. Yes.
Achilia malaika baraka. Mara ya kwanza. Mara
Yes.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Yes.
Milango ikiona malaika wako.
Yes.
Milango ikiona malaika wako inatii.
Inafunguka. Yes.
Na inafunguka.
Hallelujah. Oh my God. Oh my God.
Yes, Jesus.
Sema amina.
Amina.
Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Milango waliounda wakaweka ya chuma.
Yes.
Yes.
Itatii sauti ya malaika.
Yes.
Nasema itatii sauti ya malaika.
Yes. Yes.
Itatii.
Itatii.
Kwa jina la Yesu.
My God.
Kwa jina la Amen.
Hallelujah. Hosanna.
Kuanzia leo ndagũconnect na arata
Yes.
Nimekuunganisha na marafiki.
mena ũngai.
In the name of Jesus.
Arata honoku.
In the name of Jesus.
Ah, shabe.
Yes.
Sio mtu anakuambia nilikuwa na kazi ikaisha. Mtu anakuuzia uoga.
Oh God.
By the way, usijaribu kuuza nguo.
Yes.
Nguo zinachoma.
Eh.
Ni wao walichomeka.
Wow, wow.
Sisi tunafungua boutique.
Amen.
Nasema boutique.
Boutique. Hallelujah. Oh Jesus.
Wao walishindwa.
Walishindwa.
Wewe utashinda.
Amen.
Walishindwa.
Yes.
Wewe utashinda.
Amen.
Sema oh yes.
Oh yes.
Oh yes.
Oh yes.
Oh yes.
Oh yes. Ini.
Na kwa sababu ya imani yenu, rafiki wa kwanza wa kweli
Amen.
Yes.
ni Jehova Mungu.
Hallelujah.
Pokea huyo rafiki. Rafiki wa kweli ni Bwana Yesu. Rafiki wa kweli Roho Mtakatifu.
The name of Jesus. Hallelujah.
Ĩnja-inĩ ciaku Ngai
Ngĩkũgoca mũthamaki ũrĩa baba wĩkĩte mawĩko makũgegania
igongona rĩrĩa ngũruta
ĩtĩkĩrĩke harĩ we tondũ rĩetĩkĩrĩka indo ciothe nĩikũnyenda ũũ nĩguo ndĩinaga ngĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno nawe tũrĩgocaga.
Sema amina.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu.
Oh Jesus.
Inua mikono yako juu kama kuhani.
Yes.
Jehova, kwa huyu ako na imani ya kutosha.
Yes.
Huyu anasema amina.
Kwa jina la Yesu.
Kutenganisha na marafiki wa kumshusha, kumwangusha, marafiki wa kumnyonga, marafiki wa kumumaliza, marafiki kama Delila.
Yes. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Kutenganisha na wewe katika jina la Yesu.
Yes. Yes.
Nakuombea neema na kibali.
Yes. Amen.
Na hata mimi nimekubali kuwa rafiki yake.
Amen. Amen.
Nimekubali kuwa rafiki yake.
Yes.
Yes.
Huyu ni rafiki.
Amen.
Rafiki ya nabii.
Amen.
Huyu ni rafiki.
Yes.
Rafiki wa nabii.
Yes.
Jehova.
Amen.
Huyu ni rafiki yako.
Yes.
Ili neno litimie.
Amen.
Sitawafanya mitume tena.
Amen.
Sitawafanya watumwa.
Yes.
Manake watumwa hawajui jambo ambao kiongozi wao anataka kulifanya.
Amen. Yes. Amen.
Lakini rafiki anajua jambo ambao rafiki yake anataka kulifanya.
Yes. Yes. Yes.
Baba Jehova, wasaidie.
Yes. Amen.
Na kuanzia leo, kwa sababu wewe ni rafiki, baba yangu waokoe.
Yes. Yes. Yes.
Kwa sababu wewe ni rafiki, baba yangu wainue.
Yes.
Kwa sababu wewe ni rafiki, badilisha maisha yao
Amen.
Amen.
na wa connect na ufalme wa mbinguni.
Amen.
Amen.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba.
Amen.
Amen.
Yes.
Tena tumeamini.
Amen.
Amina.
Sema amina.
Amen.
Katika anga yako.
Amen.
Yes.
Na kwa sababu tumefungua mlango. Sema amina.
Amen.
Kuna mtu alikuja kwa anga yako akakuchezea, akakudanganya, anaweza akakuoa.
Yes.
Kumbe ya kwamba alikufunika. Sema amina.
Amen.
Lakini kwa sababu ya kwamba unakwenda kupokea marafiki wapi?
Oh yes.
Mmoja wao atakuwa mume wako. Mmoja wao atakuwa rafiki yako.
Amen.
Amen.
Atakuwa destiny helper
Amen.
Yes.
katika jina la Yesu.
The name of Jesus.
Amen.
My God, umetafuta ukitafuta kazi.
Yes.
Kuna mtu alijua vile alifanya.
Yes.
Halo.
Hello.
Hello.
Lakini kuanzia leo
Amen.
Yes.
Mungu anatuma mtu anayekuja kukuinua,
Yes. Amen.
Yes.
akuunganishe na kazi.
Amen.
Yes.
My God.
Amen.
Hallelujah.
Hebu angalia, kuna mtu ako na kazi.
Yes.
Kuna mtu anatafuta mtu wa kazi na kuna mtu anatafuta kazi.
Yes. Mm-hmm.
Halo.
Hello.
Hello.
Kuna mtu ako na pesa lakini ako na shida.
Yes. Mm-hmm.
Na kuna mtu anatafuta pesa.
Yes.
Mimi naika nabii. Raika father. Station heaven open. Raika. E. Aha. Neguo. Aha. Amen. Aha. E. E. Raika. Siri yake rabii. Raika. Father. Aha. E. E. Aha. Amina. Okay rabii. Sema amen.
Amen.
Duga amen.
Amen.
Sema amen.
Duga amen.
Amen.
Sema amen.
Haro.
Hello.
Yes.
Ngai aranjĩra ngwĩre atĩrĩrĩ.
Mungu ananiambia nikueleze.
Kwĩna mũndũ wĩ haha.
Kuna mtu uko hapa.
Tũrathimwo nĩ Jesu.
Amen.
Amen.
Mũraika wake nĩwe ũramũhĩngaga.
Yes.
Malaika wake ndio anamkwaa.
No nĩ kũrĩ mũraika Ngai atũma.
Lakini kuna malaika Mungu ametuma.
Agwetereire harĩa nja.
Amekungojea pale nje.
Oh, hallelujah.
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 Amen.
Raika Rabii. Namba station. Namba ngapi? Rabii. Aha. Eh. Aha. Nĩguo. Aha. Eh. Aha. Nĩguo. Okay Rabii. Sema amina.
Amen.
Amen.
Haro.
Hello.
Oh Jesus. Ngai aranjĩra ngwĩre atĩrĩrĩ.
Yes.
Mungu ananiambia nikueleze.
Nĩarekereria namba mũgwanja.
Ameachilia namba 7.
Hata wakifunga tatu utabaki na nne.
Amen.
Yes.
Wakifunga nne
Yes.
Yes.
utabaki na tatu. Hallelujah.
Amen.
Rĩu Ngai aya nĩ manyitaga.
Sawa, shika kweli.
Ngai aya nĩ maiguaga.
Mungu hao wanasikia.
Aya nĩ mamenyaga.
Hawa wanajua.
Ũmateithie tu.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Ndahoya Ngai agũteithie.
Oh yes.
Naomba Mungu akusaidie.
Twaria ũhoro wa mũraika ũgũtũmwo mbere yaku.
Tumeongea neno ya malaika atatumwa mbele yako.
Githĩ Ngai nĩaigua.
Oh yes.
Kumbe Mungu amesikia.
Githĩ Jehova nĩaigua.
Amesikia.
Sema amina.
Amen.
Amen.
Malaika ni mmoja, lakini milango, salimia mwenzako mwambie ni saba.
Yes. Inafunga.
Ni saba.
Ni 7.
Milango saba.
Seven
Milango 7.
Hata wakifunga mbili
doors. Yes.
Yes, niko na 5.
utabaki na tano.
Yes.
Wakifunga tano
Yes.
Yes, niko na 2.
utabaki na mbili.
Yes.
Mtu mmoja anisaidie kupiga ndoro.
In Jesus. Whoa, whoa.
Jehova tũrĩa ũtũraga muoyo,
Amen.
Amen.
teithagia andũ aya kũmenya
Amen.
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 rĩrĩa ũraria na rĩrĩa ũkĩte,
Yes.
Amen.
Yes.
nĩ tondũ mũgambo waku
Amen.
Amen.
nĩ ũhoti na gĩtĩo.
Yes. Amen.
Amen.
Ngai ũyũ wauga amen na nĩ mũgeni na ndarĩ oka gũkũ na nĩetĩkia
Yes. Amen.
Amen.
na nĩauga amen.
Yes.
Yeye ni mgeni, hajawahi hudhuria ibada kama ya leo,
Yes.
Yes.
lakini kwa sababu ya kuamini kwake, ninaomba milango saba yote baba yangu ukaiweke wazi, hata kama kwao kuna laana, hata kama kwao walizuiliwa, hata kama kwao wanapingwa, Jehova tengeneza njia.
Amen. Yes. Amen. Yes. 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 Amen.
Jehova tengeneza njia.
Amen.
Ngai ũyũ wauga amen
Yes.
Amen.
na nĩ mũcirika wa gũkũ, ũngĩauga amen arĩ kũraya,
Amen. Yes.
Amen.
Ngai amen ĩyo ĩromũhonokia, amen ĩyo ĩromũruta ũkombo-inĩ, amen ĩyo ĩrotuĩka tawa.
Amen. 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 Yes. Amen. Amen.
Ĩni na bendera ĩno ĩrogũcokerera.
Amen. Amen.
Amen.
By and honor. Ĩ nĩguo Ngai we wĩharĩirie, we wĩharĩirie,
Wewe umejiandaa. Wewe umejiandaa.
Amen.
Ngai egũgũtwara kũrĩa arenda,
Mungu atakupeleka mahali yeye anataka.
Amen.
ti kũrĩa ũrenda, kũrĩa arenda.
Si kwenye unataka.
Amen.
Kwa mahali unataka.
Ngai agũtware kũnene
Mungu akupeleke mbali
Amen.
gũkĩra kũrĩa wĩciragia.
kuliko kule ambapo unakowaza.
Amũkĩra bairũ ĩyo
Pokea hiyo faili
Amen.
na kĩrathimo kĩu.
na baraka hiyo.
Hallelujah.
Ũcio mũtherie na mwamũre
Amen.
Yule ambaye ameteuliwa, amesimamishwa mbele yenu.
nĩarũgamĩtio mbere ya andũ. Ngai ahotanĩre mũtũrĩre wake.
Mungu ashindanie maisha yenu.
Na tondũ we wĩ mũthure na wĩ mwamũre, your life is not be the same again.
Kwa kuwa umeteuliwa na umeteuliwa. Yes. Again.
Sema amen.
Amen.
Sema hallelujah.
Hallelujah.
Na nĩ ũndũ wa.
Gwĩtĩkia.
Kwa ajili ya imani.
Na niĩ ta mũthĩnjĩri ndarekereria njata inya, ndauga njata inya.
Nami kama kuhani nimeachilia hiyo nyota. Amen.
Ĩni icio ikĩrathũka, icio ikĩrathũka, njata inya icio ikĩrathũka.
Amen. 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 Amen.
Amũkĩra.
Amen.
Amen.
Inamia ũthiũ waku wĩre Ngai nĩ wamũkĩra
Inamisha uso wako, ambia Bwana nimepokea kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu. Inamia ũthiũ waku wĩre Ngai nĩ wamũkĩra.
Inamisha uso wako, ambia Mungu nimepokea.
Mũndũ wothe nĩ ere Ngai nĩamũkĩra.
Kila mmoja ambia Mungu kwamba nimepokea.
Mũndũ wothe nĩ ere Ngai
Kila mmoja ambia Bwana nimepokea.
nĩamũkĩra. Oya ndagĩka 3 5 warie na Ngai.
Chukua dakika 3 ama 5 uzungumze na Mungu.
Mũndũ wothe, mũndũ wothe. Oh Jesus.
Thank you, Jesus.
Jehova nĩ ndarathima andũ aya nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia kwao Ngai.
Amen. Nĩguo.
Amen.
Rĩu mũthamaki wa matu rĩrĩa ũmatuĩte ciana ciaku,
Amen.
Amen.
ndagũthaitha ũmanyite guoko na nĩgetha makinyanĩre Ngai ithe witũ.
Amen.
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 Ndamarathima ta mũthĩnjĩri Ngai
Amen.
Amen.
ũcio wamũrĩte ũgaitĩrĩria maguta, na kuma ũmũthĩ kĩrathimo
Amen.
Amen.
kĩromenda kĩrometĩkĩra.
Amen.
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 Ngai mateithie kũu mũthamaki manyararĩirwo, mateithie
Yes. Amen. Amen.
Amen.
kũu mũthamaki matunyirwo njĩra, mathondekere njĩra
Amen.
Amen.
nĩ tondũ we wĩ Ngai.
Amen.
Amen.
Na rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru,
Amen. Amen.
Yes.
ithuothe nĩ tuge amen.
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 Sema amen.
Amen.
Ngai arogũteithia akũhande na agwĩkĩre hinya.
Amen. Amen. Amen.
Inamia ũthiũ waku ndagĩka ĩmwe tu na ndũkahoe,
Inamisha uso wako dakika moja na usiombe.
ndũkae kũhoya. Anza kutafakari wema na fadhili za Mungu. Amen. Uga amen. Ngai nĩ aigua ihoya rĩaku.